Hapa muda huu. Kwa hiyo tunainua programu yote kwa siku ya leo, tumeitia mikononi mwako Baba, uibariki. Roho wako ashuke atuongoze. Tunatia mikononi mwako waimbaji na hata msimamizi na yule ambao umeandaa atakayelisha kanisa lako. Basi wote tunawatia mikononi mwako. Tunalaani nguvu na uweza wa shetani katika saa hizi ambazo tutakuwa hapa. Tunaomba tuongozwe na Roho wako. Tunaomba hayo tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Basi niombe wazee tujongee hapa mbele ili tuweze kusaidiana kwenye hizi nyimbo, sisi wengine sauti ni kama zilienda kombo. Basi kanisa lote tuwe wima ili tuweze kuimba wimbo wa wokovu namba 143. Baada ya wimbo huo tutaenda kuimba wimbo mwingine mmoja wa msamaha, na baada ya hiyo wimbo wa pili sisi sote tutaenda kwenye maombi ya msamaha ili tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale ambayo tulienda kinyume katika wiki nzima hii. Karibu wimbo wa namba 143.
Wa wima, twende tuimbe wimbo mmoja mwingine wa namba 40. Namba.
Sema kwamba ameokoka na furahi na dhambi zake zimetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi muda huu ni muda mzuri, lakini sijapata kikaratasi chochote cha kuweza kushukuru, lakini acha tuache nafasi kwa mtu mmoja au wawili ambao wanazo shukurani ambazo wanataka kuzitoa kwa Mungu. Mbele tutaendelea na programu yetu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya ndo gisi mibaraka ilivyo hivyo. Na ndo gisi Mungu anapenda, lakini akukiinua kwa njia moja wala nyingine ni lazima umshukuru. Kuna wengine wanayashika kama ni kawaida, amejipatia tu, lakini bila Mungu hauwezi kabisa. Kila kitu ambacho unakipata katika maisha yako uwe na imani ya kwamba ni Mungu ndio amekutendea. Basi bila kukawia, ngoja niende nimuinue Pastor Emmanuel aweze kukaribisha mkutano mzima. Karibu baba.
Haleluya. Basi ngoja tuchukue nafasi kwa kukaribisha mkutano. Kabla sijakaribisha wageni ambao ndio mara yao ya kwanza kututembelea siku ya leo, ngoja nianze nikaribisha wazee wangu, mchungaji wa kanisa, karibu sana, Mungu akubariki. Nikikaribisha wazee wote wa kanisa, mapasta, walimu wote na mashemasi, Mungu awabariki. Karibu sana ndani ya nyumba ya Bwana. Niende kukaribisha wamama, mama mkurugenzi na wamama zima yote.
Fikiri tuko na mgeni mwingine, sema labda ni lugha tu ndio imemchanganya. Iko na mwalimu kule, ule naye ni mgeni wetu kabisa. Iko na mwalimu wetu wa kanisa kule, amekuja naye kututembelea. Na yeye Mungu ambariki sana. Basi tuendelee na programu zetu. Tutaenda sasa kusikia mahubiri ya kwanza kupitia nyimbo. Kwa hiyo tutaomba kwaya ya watoto ikaribia hapa mbele itupe kile ambacho wamekiandaa. Baada ya hapo kwaya ya wakubwa nayo itafuata, alafu itatupa kile ambacho wamekiandaa. Karibu sana kwa waimbaji wetu. Karibu.
Msichoke, tunataka kwenda kwenye kipindi cha sifa na maabudu. Kwa hiyo umeze mate kwa sekunde 2 alafu turudi, na hivyo nitaenda kuomba kanisa nzima tuwe wima ili kwamba tuweze kusifu na kuabudu. Na katika wimbo huo hapa tuna chombo cha sadaka na tuna envelope za kuwekea cha kumi. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ameleta cha kumi yake ataweka pale, na kwa ajili ya sadaka kapo liko hapo. Karibu kwa ajili ya waimbaji ili tuende kumsifu Mungu. Karibu kanisa. Karibu kanisa lote, tuwe wima tafadhali. Kama hauna mtoto wala hauumwi, ni kuombe ya kwamba usimame tuweze kumsifu Mungu wetu. Kumbuka kwamba umefika leo ni kwa sababu Mungu amekubariki. Wengi wako hospitalini hawajiwezi, wanatamani wasimame lakini haiwezekani. Kwa hiyo wewe kama ni mzima, inuka tumsifu Mungu. Karibu kwa waimbaji, karibu.
Bwana, haleluya. Tusimame tumsifu Mungu wetu. Simama msifu Muumba wako. Tafadhali tusimame. Haleluya. Nous t'élevons, tu es Dieu, qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Nous t'élevons, tu es Dieu, qui d'autre pouvons-nous Twende na mikono, pigia Yesu. Nous t'élevons, tu es Dieu, qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tupepee mikono juu kwa kumshangilia Mungu wetu. Haleluya. Basi wakati huu tunataka kwenda kumuita mtu mmoja aje tuombee kwa ajili ya matoleo yetu na kwa ajili ya mnenaji wa siku ya leo. Kwa hiyo nitaenda kumuinua Pastor Jackson aweze kukaribia ili aweze kumweka mhubiri na kuweka sadaka hizi mikononi mwa Mungu. Karibu baba.
Tuombe. Mungu Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana, uliye Mwokozi wa maisha yetu, sifa na utukufu Mungu zikurudi kwa sababu wastahili kuzipewa, kwa kutuamsha na kutushindisha mpaka saa za jioni. Sasa tumekaribia kipindi cha kwenda kukusikia kupitia neno. Tunahitaji utusaidie, utuwezeshe, utupe nguvu na utukufu kutoka kwako, tulipokee na lipate nafasi katika maisha yetu. Mungu wetu, ufunge anga zote za giza ambazo zimekaa milangoni na kwenye madirisha, kwa wale ambao watakaotoka lile neno likabakia mahali pale pale. Lakini tungehitaji kila atakayetoka na neno hili, Mungu lipate nafasi katika maisha yake. Utusaidie, utuwezeshe. Na tunakwenda kuinua matoleo mikononi mwako. Kwa wote ambao wamekwenda kunyosha mikono yao, tunahitaji ubariki kazi zao, ubariki benki zao, ubariki mahali popote ambapo wanatafutia, ili Bwana siku nyingine kama hii, ili tena wapate kuja na kukunyoshea mikono kwa kutolea, kwa kuleta utukufu kutoka kwako. Linda sadaka hii mahali ambapo itakapokuwepo, linda kazi zote ambazo zitakapokwenda kutendeka katika sadaka hii, zibarikiwe na wewe na zitukuzwe na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo nimekwenda kuomba na kuamini kwamba haya tumekwenda kuyaomba katika muda na saa hii, Mungu umekwenda kuyakubali na utakwenda kuyatimiza kama tuombavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimekwenda kuomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi tunataka kumwinua mhubiri wetu wa siku ya leo, na atakapoinuka balozi wa Mungu, kanisa nzima niombe ya kwamba tumkaribishe kwa makofi na vigelegele. Karibu, karibu baba kwa ajili ya neno la leo. Karibu baba.
Haleluya. Nashukuru Mungu tena kwa nafasi hii. Ngoja nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa nimeniwezesha kufika siku ya leo. Ni siku nyingi. Mungu ameweza kutulinda, ameendelea kuwa pamoja nasi pamoja na misukosuko mingi, lakini bado tunaendelea kupumua. Na nashukuru kwa sababu hata kanisa nzima bado tupo, hakuna yeyote alishakumbwa na matatizo na hayo yote yalikuwa yakipita. Nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi naona hakuna mwenye anavaa maski, tutakuwa moja moja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya. Tulikuwa tunafunga midomo, unaangalia mtu unashindwa kujua huyu ni nani kabla hujamsogelea. Hii ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Basi bila kupoteza muda, na hichi kidude naona kiko pale. Basi ngoja tuangalie, tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu tuende kuchangia maneno ya Mungu. Mathayo sura 13, mstari wa 3 hadi wa 8. Tunaanza hiyo kipande. Mathayo sura ya 3, sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 8. Aliyeona anaweza kunisaidia kusoma.
Tusome Mathayo, kitabu cha Mathayo sura 13.
Ndio.
Mstari wake wangapi?
3 hadi 8. Hadi 8.
13 3, 13:3 hadi 8 anasema hivi. Inasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Akawaambia mambo mengi kwa mfano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa Ikamea ikazisonga, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Amina.
Amen. Haya, hii ni mfano Yesu aliweza kutolea makutano wakati akifundisha kwa ajili kuhusu mpanzi. Ni neno ambalo tunalisikia kila siku, ni neno tunalifundisha kila siku, lakini maneno ya Mungu kila siku yanakuwa ni mapya kwetu. Haleluya. Hapa Yesu alikuwa yuko kanisa akifundisha makutano akiwa ndani, akafundisha, baadhi ya watu wakawa wengi, akatoka, alipomaliza kufundisha akatoka akaenda kando ya bahari, makutano wakamfuata pale, wakawa wengi, yaani umati wa watu kumfuata maeneo yale. Akaona watu wamekuwa wengi, ndio akapanda kwenye chombo akaanza kuwahubiria. Haleluya. Akaanza kuwahubiria, lakini alitazama wale watu wote, umati wa watu wote. Je, ni walikuwa wamemfuata yeye wasikie yale maneno alikuwa akiyahubiri? Nadhani hapana. Ni sawa sawa na kanisa. Wote tunakuja kanisa Jumapili, lakini si wote wanakuja kweli tuna mwelekeo mmoja, tuko tofauti. Ndipo Yesu akafundisha kwa mifano, akafundisha habari za mpanzi, akawafundisha kwamba hii, ukiangalia mstari wa 3, ukianza hii wa pili nasema umati mkubwa mno wa watu ukakusanyika kumzunguka hata ikabidi aingie katika chombo na kuketi humo, nao watu wote wakawa wamesimama ukingoni mwa bahari. Ndipo akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Ili ilipokuwa akipanda, baadhi zikaanguka kando ya njia, ndege wakaja na kuzila. Nyingine zikaanguka sehemu yenye mawe ambapo hapana udongo mwingi, zikaota haraka kwa sababu udongo ulikuwa hauna kina. Lakini jua lilipozidi, mimea hiyo ilinyauka na kukauka kwa sababu mizizi yake haikuwa na kina. Haleluya. Yesu akawafundisha kwa mifano. Wale watu hawakuelewa ni nini anachokizungumza. Hata wanafunzi wake hakuna aliyeweza kumuelewa. Hakuna aliyeweza kumuelewa ni nini Yesu anakizungumza. Nini nataka kuzungumza pale? Walipomaliza wakaondoka, wanafunzi wake wakamfuata. Walipomfuata wakamuuliza, kwa nini unafundisha kwa mifano? Haleluya. Hapa kanisani tunahubiri, wahubiri wanahubiri kila siku, lakini kuna mafundisho, haleluya, ya faragha. Ni kusema, nataka kusema nini? Tunapofundisha hapa, tunafundisha, tunahubiri, watu wanahubiriwa, lakini sidhani kila mtu anaweza kaelewa kile wanachokizungumza kikakujenga, ukakitembelea, kikajenga imani yako ikawa thabiti, ili pale hata shetani akija ukaweza kusimama. Inabidi, ndio hapa nataka kuzungumza kwamba hii faragha, wanafunzi wake siku zote wakati Yesu alikuwa akifundisha, walikuwa wanamaliza kufundisha makutano, anatoka anaenda sehemu, wanafunzi wanamfuata, afu anaanza kuwatafsiria, anaanza kuwahubiria kila alichokifundisha pale maana yake, ili waweze kuelewa vizuri, wajue jinsi ya kuenenda. Haleluya. Nikitoa mfano kwa sababu ambao kila siku anasema tunasema maombi au mahubiri. Pale kwenye maombi nazungumza hili kwa sababu Jumapili jana au ile Jumamosi iliyopita kuna kitu sana nimejifunza, au jana kuna kitu nimekiona, nimejifunza sana. Tukiwa pale kama kwenye maombi au sehemu ambapo mko, ile inakuwa si mahubiri, mnajadiliana, mnapeana, kama kuna kitu hauelewi unauliza, au kuna kuja swali mnajadiliana mpaka mnapata, unaelewa kile hichi kitu kinasema nini. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishaelewa unajua, oh, hicho anachosema kumbe ndio hichi. Lakini hapa unaweza kuhubiri usielewe ni nini na hutauliza swali. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Basi ndio maana Yesu alikuwa akifundisha, anapeleka Kile kitu alichokiweza kukizungumza ni kitu gani? Na hapa alipohubiri habari za upanzi, hata wanafunzi wake hawakuweza kuelewa. Wakamfuata pembeni akawatafsiria, akawapa tafsiri. Tutafika huko. Nasema hivyo kwa sababu gani? Jana tulipokuwa kwenye maombi, neno lilitolewa, afu kukaja swali fulani. Lile swali lilipotoka katika maombi kulikuwa na sehemu inasema sinagogi. Haleluya. Mungu anasema ndio hao ni masinagogi wa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Tukatafakari lile neno, tukalijadili, tukaja kujua masinagogi ni kitu, sinagogi ni kitu gani, tukaelewa. Sasa Yesu ndio akapeleka wanafunzi wake, tutafika pale. Yesu ndio akapeleka wanafunzi wake akawatafsiria, akasema, tukishuka chini mstari wa 10 inasema wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa mifano? Akawajibu, ninyi mumepewa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao sivyo. Kwa maana yule aliye na kitu atapewa zaidi, na yeye atakuwa navyo tele, lakini yule asiye na kitu, hata kile alichokuwa nacho atakinyang'anywa. Haleluya. Akawaambia, ninyi mmepewa kujua siri za Mungu. Tunapokuja hapa kanisani, kuna wale tunahubiri mpaka wanapata zile siri, wanaelewa ile siri ya Mungu, wanahubiri wanajua ni kitu gani ambacho nakifanya hapa mbele za Mungu. Na wengine wanakuja tu ni mkumbo, kwa sababu hatuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. 13 inasema, hii ndiyo sababu nasema nao kwa mifano, ingawa wanatazama hawaoni, wanasikia lakini hawasikii, wala hawaelewi. Unaona? Hata Yesu akawaambia wao wanafundisha, ila wao anawahubiria vyote vile, lakini wale watu hawasikii. Neno la Mungu linahubiriwa, lakini si wote wanalielewa, kwa sababu si wote tumekuja kwamba kwa lengo moja. Huenda na nilizungumza ile neno masinagogi, ni kwamba kuna wengine wanakuja kanisani ni maajenti wa shetani, au wanaweza kuwa wanafanya kazi ya shetani bila kujitambua, au wanaweza kuwa yupo tu anafuata mkumbo, hajui anachokifanya. Huyo hata hubiri hawezi kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio hawa Yesu alikuwa akiwazungumza wanafunzi, alipowatafsiri wanafunzi akamwambia, ninyi mnaelewa, na ndio maana wakamfuata wanamuuliza maswali. Kama hujaelewa au unajua ni nini hapa hili neno limenichanganya, ni lazima utafuata ujue ni nini kimezungumzwa. Lakini kama ni mkumbo tu, huwezi ukaelewa ni kitu gani neno la Mungu limeweza kusema. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akaendelea kuwafundisha. Ndipo baada ya kuambia kila kitu chote, akaambia, kwa kweli naona hamuelewi. Wale hawawezi kuelewa ni kitu gani. Akawaambia, ngoja niwape mfano ya neno lile ambalo nimeweza kulifundisha pale, ya maneno, maana yake yale maneno. Tusome hiyo hiyo 13 mstari wa 18 kuteremka
18 nasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe, nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
hadi 23.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno Na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. 28. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda.
Basi
Amena.
haleluya.
Amen.
Yesu akawapeleka pembeni, akasema ngoja niwape mfano. Akaanza kuwatafsiria maana yake ya ile mbegu. Ni anafanana mbegu. Mfano wa kwanza akasema anafanana na mtu na mtu yeyote anaposikia neno la ufalme naye asielewe, yule mwovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Hii ndiyo ile mbegu iliyopandwa kando ya njia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu tunasikia neno kila siku, kila siku, kila siku tunahubiriwa, lakini unakuta kama kuna tatizo lolote lile linatokea, kuna kuja kitu chochote kile ambacho kiende vizuri, unakuta yeye anafuata tu, nimeshika, nimesikia kile ambacho naweza kuhubiriwa, hichi kinanifaa kwangu. Na maana kanisani kuna mtu akisikia tufanye hivi, yeye yuko rasha, neno analikamata kwa ukini, kwa haraka sana, unakuta anafurahia lile neno, lakini baada ya siku mbili akitoka nje, ukiangalia matendo yake yako tofauti na ile jinsi alivyo. Ni Mkristo, anajulikana Mkristo, lakini akitoka pale baada ya siku mbili tatu alisikia neno, ananyenyekea, anasikia kuguswa, anasema kwa nini nimefanya hichi kitu? Kwa nini? Anajuta mbele za Mungu, anajisikia kutubu mbele za Mungu. Lakini akitoka hapo kanisani, akiwa nje tayari ukimwangalia unaangalia mtu wa dunia tu kuliko, yani hakuna utofauti, huwezi kuwatofautisha kwa sababu kile ambacho kimeingia ndani mwake amelisikia siku ile akasikia kwa furaha, lakini baadaye mwovu, kwa sababu ile neno halina sehemu ya kukaa, halina sehemu ya kukaa, linatoka. Mwovu anakuja anambia wewe ondoka, anakuja mpiga masikio tayari ameshaondoa, anabaki mtupu. Mwenendo wake unaanza kuonekana tu sawa sana watu wa dunia. Ndio maana hapo anaonekana hana kitu, ananyauka, kwa sababu lile neno halikuweza kukaa ndani mwake ili liweze kuzaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema nikirudia pale ile neno nimesema eti masinagogi, ni kwamba kama ndani mwako kuna rutuba au kuna mizizi, neno limeingia likazama, likazaa mizizi, likaweka mizizi, shetani hawezi akafanya kituo kwako, kwa sababu wewe ni kanisa. Haleluya! Kama wewe ni kanisa, Roho wa Bwana yupo, Mungu yupo, amekaa ndani mwako, shetani hana nafasi. Neno linapoingia tayari linazaa matunda, linaziweka mizizi na linakomaa. Shetani akiangalia hawezi akaweka kituo kwako. Lakini kama hamna kitu, anaangalia peupe, anakuja anafanya kituo kwako, unakuwa sinagogi la shetani. Mungu atuhurumie. 20 Ile mbegu iliyopandwa kwenye sehemu yenye mawe ni mtu yule ambaye hulisikia neno na mara kulipokea kwa furaha, lakini kwa kuwa hana mizizi yenye kina ndani yake, ile neno hukaa kwa muda mfupi. Inapotokea dhiki au mateso kwa ajili ya hilo neno, yeye mara huchukizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haya tunaona siku nyingi, tunaona siku zote, hata makanisani tatizo likitokea tu kidogo pale migongano inaanza. Kwa nini migongano? Siku zote wa Pentekoste watu walifundishwa kuhusu Roho wa Bwana. Kama tuna roho, kwa nini migongano iwepo? Ni kwa sababu neno la Mungu halimo ndani mwetu. Kama makanisa na matatizo na migongano, kwa sababu neno halikai, halina sehemu ya kukaa. Lakini kama neno lipo, kwa nini migongano iwepo? Hakuna, kwa sababu tuna kila kitu. Shetani hawezi akaondoa chochote kile. Shetani hawezi kutufanya vituo ndani mwetu, kwa sababu Ni kanisa, rutuba zipo, neno la Mungu linakaa linajaa. Hata ukikosana na mwenzako unaangalia nasema okay, mnamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama hakuna, pale pale ndio mnatumbuana. Au hata anakuletea tayari na wewe unawaka, unalangua kesi na hujijui, kwa sababu hamna kitu ndani mwetu, hatuna chochote ndani mwetu. Shetani anatutumia bila kujijua. Unaweza ukawa agent wa shetani bila kujitambua. Ndio hapo shetani anatutumia. Kuna mfano mmoja, mhubiri mmoja alisema hao alikuwa ni mtumishi wa shetani. Baadaye akaokoka, alikuwa ni mvuta bangi, mvuta sigara, kila kitu. Ndio akasema hivi, shetani, wakati shetani anataka kufanya uchafu wake wote, anaangalia mtu kama ule ni mvuta bangi, kama ni nini, anakuja kwa sababu anatumia sisi, anakuja anamvaa yule mtu. Akimvaa pale pale anawaka. Kuna mtu anakuambia kama mvuta sigara, kama hajapata sigara, bora umnyime chakula lakini umpe sigara. Si yeye, kuna kitu kinamwasha, kuna kitu kinamsukuma afanye, kimeshamuingia tayari, kinasababisha ndio afanye kile kitu. Akishamaliza kuvuta ile inajitokea, akijitokea hamu ya sigara inaisha. Au anataka akafanye uzinzi, ule pepo ya uzinzi inamuingia pap, ikimuingia tawashwa, atafanya vyovyote vile. Akishafanya shetani akishafanya ile uchafu, akimaliza pap anajitokea. Akijitokea amesikia ameridhika. Kama hajamuingia bado anajisikia ni mtu, lakini ikishamuingia tayari. Au avuta ganja. Kuna mwingine anaweza kuvuta, anaweza katembea hata chochote alicho nacho anaweza kukitoa ili apate tu, si yeye. Tayari shetani ameshamuingia, anataka kufanya uchafu wake. Akimaliza kitoka tu anasikia raha. Na ndio maana neno la Mungu likasema tusiwe vituo vya shetani, tuwe na mizizi ndani ya Yesu, ili shetani anapoangalia anaona hapo sina pa kuingia, kwa sababu hili ni kanisa. Kanisa linatawaliwa na Roho wa Mungu. Lakini kama ni sinagogi, shetani ndio anatawala, anakutumia anavyotaka, anakuzungusha anavyotaka, kwa sababu wewe si mtu wake, si mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tujitahidi ili tuwe kanisa, ili Roho akae ndani mwetu. Na Roho akikaa ndani mwetu, hatuwezi tukawa na tatizo lolote lile. Mwenzako utamwona ni rafiki yako, mwenzako utaona ni ndugu yako, hata akiwa kosi akiwa na shida, utaona shida yake ile ni kama shida yako. Akiona ile shida yako utamwombea, au utaenda mzungumzo, mwambie ndugu yangu, hichi kitu hapa unaenda hivi, jiangalie. Lakini kama wewe ni sinagogi, unasema umepata kesi, unasema hey, fulani tayari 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 mimi tayari, kuliko msaidie tayari wewe ndo unaunganisha tayari, unaanza kujitangaza, kwa sababu hatuna upendo ndani mwetu. Mungu hayumo ndani yetu, Roho wa Mungu hayuko ndani yetu kwa kutuongoza. Ndio maana tuna yale mambo yetu ya vurugu ya kutositiriana, umsitiri mwenzako ni mambo ya shetani, kwa sababu anataka agonganishe. Mungu atusaidie sana. 23 inasema, lakini ile mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ni yule mtu ambaye hulisikia neno na kulielewa, naye hakika hutoa matunda akizaa mara 100 au mara 60 au mara 30 ya mbegu iliyopandwa. Mbegu ile ambayo imepandwa katika udongo mzuri, neno la Mungu ambalo limepandwa katika udongo mzuri, neno la Mungu ambalo limeingia katika moyo ulio safi, moyo ambayo umepokea Roho wa Bwana, linazaa matunda. Hata likikutazama unaona huyu ana Yesu. Unapoambiwa hichi kitu ni kibaya, Roho wa Mungu yumo ndani mwako anakuambia acha, unakiacha mara moja na unaanza kuzaa matunda ambayo yanaonekana kwa watu. Hata wa mataifa wanakuona ukipita wanaangalia wanasema huyu ana Yesu. Hata ukipita wanasema huyu ana Yesu. Lakini unakuwa tofauti na wale. Wewe ukitoka wakiangalia wewe na yule wa mataifa hakuna tofauti, kwa sababu hakuna matunda unazaa, hamna kitu ambacho kinatoka ndani mwako isipokuwa tu ni yale ambayo yanatokana na shetani. Neno la Mungu lituambia tuonekane tukizaa mbegu Ili tuzae matunda 60, tuonekane tunazaa matunda 60, zingine 100, kwa sababu rutuba ipo ndani mwetu. Roho wa Mungu yumo ndani mwetu, inabidi tuzae matunda. Tusisongwe na mambo ya dunia. Najua shida nchi hii kuna mambo mengi, sote tunakuwa tuko tunakimbia, tunakimbizana na maisha, lakini kukimbizana na maisha, kutafuta maisha isitufanye tunakuwa mbali na Mungu. Popote pale ulipo unakaa, ukipata nafasi unakwenda mbele za Mungu, unachochea kile ambacho ulichonacho ili shetani asije akafanya kituo ndani mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Si kwamba eti kufanya kazi ndo hatuwezi tukamtumikia Mungu, hapana. Unaweza ukaja hapa kwenye maombi au hata nyumbani kwako au popote pale ulipo kazini kwako, ukipata nafasi mpe Mungu muda ili aweze kumkaribisha, ili kila ambacho ulicho nacho kisipotee. Shetani asiondoe akaweka vitu vyake, akafanya kituo kwako. Wewe unatembea unafikiri wewe ni mzima, kumbe shetani tayari alishakutawala. Ukakalia yale yale tu, kumbe ulishanyauka, hamna kitu. Tujitahidi, ndio neno la Mungu linasema tuzae matunda, tuzae matunda. Tunapotazamwa nje tuonekane tunazaa matunda yaliyo mema. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tusome, nisomee Isaya, tunaenda kumaliza. Isaya 51:10-11.
Tunasoma kitabu cha Isaya
55:10-11.
55
10 mstari wa 10 na 11.
50:11.
55.
Tunasoma Isaya 55 mstari wa 10 hadi 11.
Ndiyo.
Biblia inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu aliye na chakula. 11. Ndivyo itakavyokuwa neno la Mungu litakalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo nitalifanikiwa katika mambo yale yaliyonitumia. Amen.
Amen. Ngoja nisome Kiswahili kile. Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko, bali hunywesha dunia na kuichipusha na kuistawisha. Hivyo hutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji. Hiyo 10. Hapa umesikia kama neno la Mungu linasema kama vile mvua na theluji vishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko, bali hunywesha dunia na kuchipusha na kustawisha. Hivyo hutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji. 12, 11. Ndivyo ilivyo neno la Mungu lile litokalo kinywani mwangu, halitalirudi tupu, bali litatimiliza lile lililokusudi, na litafanyikiwa katika kusudi lile nililolituma. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maneno ya Mungu. Ni kwamba Mkristo mwenzangu, neno la Mungu kama Mungu anasema eti kama alivyolituma, kama vile mvua inakuja inanyesha na theluji, hairudi ilikotoka, inabaki. Na vivyo hivyo kwa mpanzi itamfanyikisha.
Na kwa mlaji na mkate kwa mlaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana kama unasikia neno na kulipokea, yule anayelipokea, je, lile neno ambalo limeshuka halirudi kwa Mungu, litakaa. Hapa hii 11 ndio namalizia, nasema hivyo hivyo na neno la Mungu likishuka ni lazima litafanyikisha lile kusudi la Mungu ambalo kwa yule aliyemtuma ambaye ndio Yesu Kristo. Kazi Yesu aliyokuja kuifanya hapa duniani, upende tusipende, ni lazima itafanya kazi. Wewe ukae uwe kituo cha shetani, lakini yupo ambaye itafanya kazi na itazaa matunda kwake, na Mungu atapata kilicho bora. Haleluya! Kwa hiyo kila mtu ajikaze, kila mtu ajitahidi awe ni kanisa bora, awe neno la Mungu likae kwake, Roho wa Mungu akae kwetu, ili kusudi la Mungu, ili neno Mungu alishusha kwetu lije likafanyikishe makusudi ya Mungu kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja ajitahidi, tujitahidi. Unapojifikiria, je, hivi mimi ni sinagogi la shetani ama ni kanisa la Mungu? Wewe mwenyewe ujipe jibu. Kila mtu anaweza kujipa jibu kulingana na hali yako na mwenendo wako. Unasema hivi mimi ni sinagogi la shetani kweli? Hivi shetani sana ananitumia mimi bila kujitambua? Mwenyewe ujipe majibu. Ujitafakari, unafikiria hivi kweli natembea kama kanisa la Mungu ama ni sinagogi la shetani? Kila mtu ajipe jibu. Tusimame. Tusimame twende kuomba Mungu. Kila mmoja anajiombea kwa sababu anayejua ni Mungu. Anayekujua anaweza kujua hapa kusudi langu ni lazima litatimilika, ni Mungu peke yake. Na kila mmoja mwenyewe akijitazama anajua hapa mimi siwezi kuwa sinagogi la shetani, ni lazima nipige konde niwe kanisa ambalo Mungu anaangalia, anafurahia. Roho wa Mungu anakaa akazaa matunda. Tuombe Mungu, kila mmoja tuende kumwomba Mungu, Mungu atusaidie ili shetani asifanye vituo kwetu, bali tuwe kanisa lililo bora linalompendeza Mungu, ili kusudi la Mungu, neno la Mungu linaposhuka lije likazae matunda siku moja, tukamfurahisha Mungu wetu aliyetuumba. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na neno lako linakuja kwa ajili ya kutufundisha na kutuongoza. Asante Baba yetu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Yesu, tuko mbele zako kanisa nzima, tukiomba Bwana Yesu Kristo tuongoze, Roho yako Mtakatifu akaongoze mkutano mzima. Baba yetu, tusiwe yeyote yule anaweza kuwa ni kituo cha shetani au sinagogi la shetani, bali sote tubadilishwe kuwa kanisa lililo bora. Roho wako kakae kwetu. Tumefundishwa siku nyingi kwamba Roho wa Mungu yupo ndani yetu, yupo ndani yetu, katikati yetu. Bwana Yesu Kristo, hiyo Roho ambayo umetuma kwetu atuongoze na azidi kutufundisha mambo mengi siku zote za maisha yetu, ili siku moja utakaporudi Bwana Yesu tukuone Bwana Yesu tuweze kukulaki mawinguni bila kusalia hata mmoja. Asante Mungu, hayo yote hakuna anayeweza bila Roho wako Bwana kutuwezesha. Na yule ambaye Bwana Yesu Kristo hajitambui anatumikia shetani na ni sinagogi la shetani bila kujitambua, tunaomba Bwana Yesu Kristo rehema zako zikashuke, zikatawale, zikaokoe kila mmoja Bwana Yesu Kristo, ili siku moja Bwana Yesu aje akuone. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema, utaendelea kutufundisha na zaidi na zaidi. Ni katika jina lako tukufu Bwana Mwokozi tunaomba tukiamini, amen.
Asante sana, maneno tumeyasikia, hakuna budi ya kurudilia, kwa sababu hata mhubiri alisema kama wewe endapo moyo wako hauko huru, hata naweza kufanya masaa yote, hakuna kitu kitaingia. Kwa hiyo ni kila mmoja, na ni afadhali tumeyaomba maombi ya kila mmoja ili aombe Roho wa Mungu aweze kumuwezesha kwa ajili atakaposikia kuwe kumepandwa kitu. Basi nitaenda kuomba kwa wazee wangu kabla nikaribishe mtangazaji. Nimejisikia kuwa ndani mwangu nina deni, na kwa hiyo nataka niitue. Mimi walikuwa wanahubiri lakini ni kama vile nilikuwa sipo. Ndugu Malipo, kuja hapa, kuna deni ambayo inatakiwa niifungue hapa. Na Mwalimu Pascal asimame, Mwalimu Leo asimame, wamuombee huyu kijana ambaye amekwenda kupata diploma na ambaye wamempa ule mkopo kama gisa alivyoshukuru. Kuna neno ambalo mimi limeniuzi ndani yangu.
Nilijisikia kwamba niifanye kabla ya mhubiri, lakini nikajizuia. Lakini nimeona kwamba mpaka sasa hivi linanipiga. Kwa hiyo nimeomba kwa wazee mnisamehe, na wazazi wa mtoto wanisamehe, labda nitakuwa niko kinyume, lakini hao walimu wawili, ndugu akuye hapa ili waweze kumwombea kwa safari yake ya shule ambayo ataendeleza. Nimejisikia ni deni, msamahani sana kwa kanisa, kwa sababu kuna mambo mawili. Ndugu, kuna kitu ambacho umejitambua ukajua kuwa Mungu ndiye amekuwezesha, ukamshukuru. Na jambo la pili, uendako kuna tatizo ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa hiyo usikubali mtu yeyote ule kukushawishi kukupeleka kwenye njia zisizofaa ili ufike malengo yako ambayo Mungu ameandaa. Walimu, karibu kwa maombi.
Tunaenda kumwombea na tunashukuru kwa kuwa ametambua ya kuwa mambo yote ambayo amepata ni kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wake. Maana kuna mpango mzuri juu yake ambao Mungu amemtayarishia, ndiyo sababu ameshukuru, na ile ni vizuri sana. Sasa tutaenda omba kwa machache.
Mungu
Uhoraho Mana Data wo mw'ijuru, twongeye kugushimira, tugukengurukira Databuja ukuntu watuzigamye.
Baba, tunakuabudu Kristo, Mungu mzuri, Mungu ambaye uliziumba mbingu na nchi.
Turagushimiye ni kubw'uyu mwana wacu Databuja yakwitahuye yuko ibyo byose uko ari kose ari wabimukoreye.
Ukasema kwamba ili awe pale pakawa, uliandika ukasema iwe na ikawa.
Uhoraho, turagushimiye Databuja kuko wamyeho, uriho kandi uzokwamaho.
Hata vyote vilikuwa chini ya vilindi vya maji, Mungu ulikwenda kuviumba, ukaliamuru kwamba viwe na vikawa.
Turagushimiye kuko wamutwiyumvirira ibyiza, wiyumvirira abana bacu ibyiza.
Na maana kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako Kristo.
Mana Databuja, turamushyize mu maboko yawe Mana Databuja, amashuri agiye kujamo Mana tumushyize mu maboko yawe, uramurinda Uhoraho, maze Databuja ahazoba ari hose ntakwibagire, niyahura n'abandi abagenzi biwe babi, Databuja uramurinda, umurinde n'imvugo mbi, umurinde Databuja n'ibyigisho n'inyigisho mbi, mu izina rya Yesu Kristo.
Na kama tuko hapa, kuna kijana tayari, kijana huyu ambaye anaitwa kwa jina kama anaitwa David. Baba aliposimama ili kwamba kwenda kushukuru, alikwenda kuhitimisha neno ambalo linaonyesha ukuu wako na mamlaka yako ambayo unayatendea wanadamu. Baada ya kujitambua kwamba peke yake hawezi jambo lolote, akasema kwamba wewe Mungu ndio umekwenda kufanikisha kila chote ambacho tumekwenda kukipitia na kukipata. Katika mitihani aliyoifanya, aliuona mkono wako.
Urakoze Uhoraho, turagushimiye Mana, turagukengurukiye kuko uri Imana, Imana nzima, Imana y'urukundo.
Ndio maana alisimama mbele ya kundi lako ili kwamba athibitishe kwamba wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye anakuwa na uwezo na mamlaka ndani ya maisha.
Databuja ni we wamuhaye ubushobozi, ni we wamuhaye ubwenge, ni we wamuhaye byose.
Basi Mungu tunamuinua katika programu yote ambayo anayo kuhusu shule ambayo atakalokwenda kulianza masomo.
Tumushyize mu maboko yawe Uhoraho, ariko Databuja ntazokwibagire, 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 atahure yuko uri Imana yiwe, kandi mu buzima bwiwe, ubuzima bwiwe ari bufise mu maboko.
Mungu utamtangulia, kwa maana yeye ni binadamu, anaweza kukumbana na pepo mbaya ambazo zitakwenda kumvuruga kichwa chake ili kwamba asipate kusoma. Maana neno lako linasema kwamba utatufanya kuwa vichwa bali si mikia.
Urakoze Uhoraho, turagushimiye kandi turagukengurukiye.
Mungu, nahitaji kwamba umtangulie kijana huyu katika programu, katika kipindi chote cha masomo atakwenda kukifanya.
Uri Imana Databuja, uri Imana Databuja, mu izina rya Yesu Kristo.
Baba, muonekanie, mulinde na liwe makusudi ya giza kwamba isiwe na mamlaka dhidi yake.
Urakoze,
Baba, utakwenda kumuonekania katika kila jambo ajifunzapo, asomapo, Baba apate kuelewa kile ambacho anachokwenda kukisoma.
urakoze, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Hata mwalimu afundishapo, Mungu upate kuleta tafsiri zaidi, malaika zako washuke na wapate kumleta tafsiri kamili, ili kwamba aelewe kitu ambacho anachokwenda kukifanya.
katika jina la Yesu Kristo,
Baba, asante kwa sababu wamekwenda kuona kwamba wewe ni Mungu na umemtanguliza wewe uonekane katika kila atakalokwenda kufanya.
jina la Yesu
Hatua yote Bwana utakwenda kumuongoza, hata katika gari atakayoitembelea kila itwayo leo akienda kwenye shule, Baba umuongoze hata huko pesa zinakotoka Baba, yeye hajui, lakini wewe zungumza na wale masponsa ambao wanaokwenda kumsaidia pesa hizo.
katika jina la Yesu Kristo tunaomba tuna imani kwa kuwa unaenda kumtendea katika jina la Yesu.
Baba, utamuimbia imani zidi ya yote, kwa maana chote tunachokifanya chini ya jua kitapita, lakini maneno yako yatadumu milele. Baba, umuimarishe ili kwamba azidi kukutegemea wewe na kukuamini kwamba wewe ndio waweza yote.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Baba, ni katika uwezo wa jina lako Yesu naomba tukiamini kwamba utamtendea hivyo.
Asante.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitarudilia kusema kwa wazee wangu na wazazi wa mtoto, samahani kabisa, hilo nimeona kwamba nimevua deni. Nilipigwa vita, nimeamua tu nifanye hivyo. Mnisamehe sana. Basi tunaendelea na kipindi chetu. Karibu kwa ajili ya mtangazaji Aweze kutupatia habari za kanisa. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza tunashukuru mtumishi wa Mungu Evangelist Mtula pamoja na mchungaji Emmanuel kutulisha maneno ya Mungu, na tunashukuru pia kwa kanisa lote zima kuweza kufika ili kuweza kusikia Mungu atazungumza nasi nini kwa jioni ya leo. Na nianzie hapa kwenye mtumishi wa Mungu Mtula amesema, baba usijilaumu. Mungu anatumika kwa njia tofauti, na kama Mungu amekupitia hivyo iko sawa, haujakosea wala hujafanya dhambi yoyote. Haleluya. Huwa tunaombea watu wenye mahitaji na mashukrani na mambo mengine, na hujafanya kosa zaidi. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kanisa, tuwe wima, tuwe wima ili tuweze kupata baraka za mwisho. Basi niende kumuita Dama Pendo aweze kukaribia hapa mbele atukabidhi mikononi mwa Mungu kabla hatujatawanyika kutoka mahali hapa. Karibu mama, ili utufungie ibada.
Tuombe. Asante Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye huruma. Kwa muda na saa kama hizi tunaendelea kulisifu jina lako na kulitukuza kwa sababu wewe watosha kwa maisha yetu. Baba, tazama kwa muda na saa kama hizi tunaenda kushukuru kwa sababu ulianza pamoja nasi ibada yote, msimamizi, mhubiri, nyimbo, sifa na shukurani zote zikurudie kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Tazama neno lako ambalo limeanguka magharibi ya leo, uende kutuongoza, utusaidie, acha lizame ndani yetu kama vile nanga zizamavyo baharini. Kwa hiyo Bwana, tazama tunakuwa wima. Bwana, tunataka ondoka. Yesu, tunahitaji ututangulie. Tutaenda kutembelea magari ambayo yametengenezwa na wanadamu. Bwana, tunaomba mkono wako pamoja nasi. Fika na sisi nyumbani kwa amani na salama. Tazama nikiacha juma hili mikononi mwako, uende kubariki ambao wataenda makazini. Bwana, uende kutusaidia, tuchunge usiku na mchana, utuzunguke, damu yako pamoja nasi. Asante kwa sababu hautaenda kutuachilia. Tunaenda kuamini kwa yote, kwa sababu watosha kwa maisha yetu. Kuomba ni kwetu, lakini kutenda ni kwako. Tukiamini utawanyike na kila mmoja. Amen.
Tutawanyike na amani ya Bwana.